I, Uhuru Kenyatta, in full realization of the high calling I assume as President of the Republic of Kenya, so help me God.
Rais Uhuru Kenyatta. Kwanza nijitambulishe, naitwa Mtumishi Dalmas. Na hata ufanye mema au mabaya, ni lazima binadamu wataongea. Leo nimejitokeza kumpongeza rais wetu wa nne wa Jamhuri ya Kenya kutuongoza hatamu mbili za uongozi. Mtukufu Rais Uhuru Kenyatta alipoapishwa kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, ametenda kazi kwa uwezo wa Mungu aliyemjalia pamoja na bidii aliyepewa na Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa nikisafiri kuelekea Mombasa. Nilikuwa nasafiri kwa siku nzima. Lakini kwa sasa rais ameboresha usafiri, natumia gari moshi kwa masaa 4. Kati ya maendeleo ambayo rais amefanya ni kama vile kujenga barabara za hali ya juu kama vile barabara kuu ya kwenda Mombasa, barabara ya Ngong Road panuliwa na zinginezo, na pamoja na kumteua Jenerali Mbadi kumsaidia kujenga barabara za mitaa kuwekwa lami kote jijini Nairobi, bila kusahau expressway kutoka Westland hadi uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta bila msongamano wa magari. Ingawa sina gari, bali nashukuru wenye magari na washuhudia wakiitumia expressway. Hata ufanye mema au mabaya, ni lazima binadamu wataongea. Pia umeboresha elimu ya kisasa kupitia laptop ukisaidiwa na waziri wa elimu Bwana Magoha. Umeboresha afya kujenga hospitali za kisasa na kuajiri madaktari. Umeboresha bandari ya Kisumu na Mombasa na pia viwanja vya ndege. Pia umebadilisha sarafu ya Kenya na kuboresha hali ya usalama ukisaidiwa na Waziri Fred Matiang'i kwa kuajiri maafisa wa polisi na kubadilisha sare zao. Ukweli sifa ambazo nimekupa ni za ukweli na Wakenya pia wanashuhudia mengi zaidi ya hayo ambayo Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta amefanya. Mheshimiwa Rais, najua kwamba umetuongoza kwa zamu mbili na umekuwa na changamoto mingi kwa serikali yako, haswa corona ilipoingia nchini, kaamua kuandika vijana kazi mtaani. Nikiwa mmoja wao, nilifanikiwa kupata kazi mtaani na ikanisaidia zaidi ya mwaka mzima. Ndiposa nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutenga kazi ya vijana Kenya mzima, na ndiposa nasema wewe ni kiongozi shupavu. Vita za Ukraine na wafanyikazi wenzako serikalini, bado umesimama na kutuongoza kama kiongozi jasiri. Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ninakuombea wewe na jamii yako amani, maisha mema utakapostaafu baada ya kura za tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Hata ufanye mema au mabaya, ni lazima binadamu wataongea.